Here is Kevin Ogutu with that report.
By 11 in the morning on Sunday, the 4 bodies out of 5 watchmen were still laying at Kilingili Market. Residents of Kilingili area, which is right at the border of Emuhaya and Ikolomani constituencies, were still coming to terms with the horrific killings of the elderly guards, this being a spectacle never witnessed before in the sleepy village. Earlier, attempts to remove the bodies from the scene turned futile as the irate locals wanted explanation from Vihiga and Kakamega County leadership on the worsening security situation in the area. The residents are dissatisfied with alleged laxity of security officers in Kilingili.
Hii security yote ya Kilingili ipewe transfer, watuletee askari mpya. Gavana wetu wa Kakamega tunaomba utuletee AP Kilingili.
Na polisi wa malaika tunawaonanga tu wakikuja kushika watu wa pombe. Siku ya kushika watu wa pombe ndio tunawaona.
At the center of the security puzzle in Kilingili is security lights, with residents claiming those that run on the Kakamega side of the market have been off for the past 2 weeks, and a possible reason why it was easier for the thugs to slaughter the elderly guards.
Ikifika wakati wa usiku taa zinawaka upande wa Vihiga, hii side ya Kakamega hakuna taa. Ndo maana huku ndo wamefanya ushambulizi na huko hakukuwa na hiyo.
Mambo ya taa hapa, ili mambo ya watu kutembea usiku ikue sawa. Najua Oparanya amefanya mengi sana upande Kakamega. Tunataka pia tukue na taa hapa ambayo inamulika sehemu zote, na nimesikia hata hiyo habari upande hii yetu ndio tutaangalia hiyo maneno.
So far, nobody knows who committed the awful act, but the county commissioners of Kakamega and Vihiga have leads, and they promise not to leave any stone unturned.
Tumesikia kuna wale ambao pia walipeana onyo kwamba wataua. Hao pia tutafuatilia. Lazima tujue ni nini na ni nani.
Tumeelewana ya kwamba pia wale ambao walikuwa kazi, wale watchman ambao walikuwa kazi na wale officers walikuwa kazi jana, tutawahoji ili tuweze kujua sababu ya hii mkasa ambao imetupata.
Meanwhile, it will not be business as usual for the police officers who have been accused of laxity by Kilingili residents.
Na serikali haiwezi kubali officers wa cheo chochote ambao wanakuwa walegefu kwa kazi yao. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba kutakuwa na mabadiliko na inaanza.
Tutafanya mabadiliko kwa sababu wewe kama mwananchi unafaa uishi kwa usalama. Unafaa pia ufanye biashara kwa usalama.
Vihiga County government promised the affected families support during these trying times. So far, nobody knows who committed this and why. And the residents are looking upon the security agencies to provide answers to this question. Kevin.